Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Inakuwaje wafuatiliaji wa Shafii TV? I hope mko poa na mnaendelea kuenjoy kila video mpya ambayo tunaidropisha on time. Ebana, kila tarehe 22 ya mwezi Julai msanii wa Bongo Movie ambaye anafahamika kwa jina la Kajala Masanja anasherehekea birthday yake. Of course ni mfanano wa siku yake ya kuzaliwa. Ebana, sasa siku ya jana watu wengi wamemuishi Kajala heri ya mfanano wa siku yake ya kuzaliwa, lakini mmoja kati ya watu ambao wameleta gumzo ni Harmonize baada ya kumuishi ex wake Kajala, kwani tunafahamu kwamba msanii Harmonize alishazinguana na Kajala na kuna mengi ambayo yalikuwa yanaendelea mtandaoni ambayo yakimuhusisha Harmonize kutaka kutoka na mtoto wa Kajala hadi kafikia tamati ya mahusiano yake yeye pamoja na mwanadada Kajala. Ebana, kubwa ni kwamba msanii Harmonize kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kumposti Kajala na kumwandikia caption ambayo watu wengi walikuwa wamejiuliza kwamba nini ambacho kitakuwa kinaendelea tena kati ya Harmonize pamoja na Kajala. Lakini of course watu wengi pia wamemsifu Harmonize, kwani tumeona ni mmoja kati ya watu ambao anakuwa na shukrani za dhati kwa watu ambao wamemsaidia kwa namna moja ama nyingine. Ebana, msanii Harmonize amemposti Kajala ambaye ni ex wake kupitia Instagram page yake kama tulivyokujuza last time, na ameandika caption ambayo imesomeka kama ifuatavyo: Happy birthday K, akaweka dash dash, na kutakia maisha marefu na yenye mafanikio na furaha tele, akamtagi Kajala Frida, akaweka emoji mbili. Emoji ya kwanza mkono ambao amekuwa akiunyoosha vidole juu, na akaweka pia emoji ya love. Naheshimu sana watu niliowahi kuwapa moyo wangu, ishi miaka mingi binti Masanja, akaweka hashtag Sindwele. Ebana, hiyo ni caption ya msanii Harmonize kupitia Instagram page yake baada ya kumposti Kajala ambaye alikuwa ex wake. Lakini tumeona kwamba Harmonize ana moyo fulani hivi ambao watu wengi hawana kozi. Baada ya kuachana na Kajala, tunafahamu kwamba Kajala alifuta posti zote akiwa na Harmonize, lakini Harmonize ameziacha hadi leo hii kuonesha kwamba hivi ni vitu tu ambavyo huwa vinatokea, lakini end of the day kila kitu kitakaa sawa. Ebana, hiyo ni caption ya Harmonize kupitia Instagram page yake kama tulivyokujuza baada ya kumposti ex wake Kajala. Kuna comment nyingi ambazo wasanii pamoja na watu wa kawaida wame comment, akiwemo na msanii Raisi. Of course atakuwa ana utani na msanii Harmonize aliposti alicomment wewe kaka mtu ya dili bisha kaka bisha. Of course ni utani fulani hivi ambao alikuwa amemwambia Harmonize, na tukaona pia sio mbaya bora tuweze kushare na wewe kitu ambacho kinaendelea this time around baina ya Kajala pamoja na ex wake Harmonize. So kama una chochote ambacho ungependa kuongezea, basi unaweza uka drop comment yako hapo chini na tutapita nayo moja kwa moja. Bana, lakini kama ni mara yako ya kwanza unatembelea katika YouTube channel yetu, basi hakikisha una subscribe na kubonyeza pia alama ya kengele ambayo itajitokeza, na utajihakikishia kutopitwa na updates zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Lakini usisahau pia kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama vile Instagram, Facebook pamoja na Twitter, ambako tunatumia jina moja tu la Shafii the Honest. Ebana, till next time tutakutana tena kwenye updates nyingine tena ambayo itakuwa inaendelea kumeki headline katika digital platform zote, bila kusahau katika mtandao wa YouTube. Ebana, bye bye, hivyo yani.